Sasa si ni kiongozi wenu? Tuko hapa na hii timu kuwauliza, je, mumekubali kutupa Fred Okengo Matiang'i twende na yeye? Hebu nione mikono wale wamekubali. Hii timu tumekuja hapa ili you hand over this man. Mimi nimefanya naye na Uhuru Kenyatta, najua yeye ni mchapakazi. Najua tukienda kuwinda, tukienda ile game tunaenda ya 2027, Fred is a utility player. Ni mchezaji wa kutegemewa. Na hiyo ndio kitu kimetuleta hapa tuweze kuwaomba mtupe huyu twende na yeye. Mukimurelease Matiang'i twende na yeye. Hapa Nyamira mutashikilia yeye hapa hapa. Pale Kisii mutafunga mumshikilie. Hebu nione mikono wale wameamua. So as you release Dr. Fred Matiang'i to the national stage, tunawaomba Abagusii, uwe Nyamira, uwe Kisii, na nimeona senator wa Nyamira hapa, nimeona senator wa Kisii hapa, nimeona wabunge wenu na MCAs hapa, nimeona elders wakiongeza na aliyekuwa rafiki wa Wamalwa kijana kabisa Leo Matundura, chairman wa Abagusii. Nimeona hapa ndugu yangu aliyekuwa na mimi kwa DAP Kenya, tulikuwa naye kwa cabinet ya Kibaki, mzee wetu Bwana Sam Ongeri. Yetu tumesema tukitoka ninyi mfunge nyumbani, sawa sawa. La pili, sisi tunataka tukisema nyinyi mkifunga Kisii leo mfunge Nyamira, sisi Western pia tumefunga. Nikiwa na huyu gavana wangu huyu Natembeya, tumefunga, tumelock kabisa, sawa sawa. Huko pia tuko na vijana barubaru kama Edwin Sifuna, tuko na vijana barubaru Caleb Amisi, tuko na vijana Senator Osotsi, tuko na vijana barubaru wa Mboka. Hawa wote tumeshikana, twataka tulock kutoka Kisii hadi Kitale. Je, mko tayari? Wangapi mko tayari tulock mara moja? Ukienda mlima, Bwana Riggy G wamelock kule. Tumetoka Ukambani hadi Pwani, Kalonzo amelock. Leo tunawaomba mlock hapa nyumbani. Mwisho tunataka tuseme haya kwa Bwana Ruto. Ile katiba tulionayo inatupa uhuru, freedom of movement, freedom of expression, freedom of assembly. Twende pahala popote Kenya, vile tumekuja Kisii leo. Tuje hapa tuuze sera zetu za one term. Tuambie ni kwa nini tunasema one term. Huyu jamaa ameharibu elimu, hajaharibu? Ameharibu afya, hajaharibu? Mimi nikiwa na huyu Matiang'i, tukiwa na huyu ndugu yetu Munya na Uhuru Kenyatta, afya tulikuwa tumeleta Linda Mama. Wewe bibi yako akipata mimba hapa Nyamira ama Kisii, ilikuwa akienda kuzaa, anazaa bure, serikali inalinda mama wote. Mnakumbuka? Hawa jamaa wametoa Linda Mama. Mtoto akigonjeka shuleni tulikuwa na Edu Afya, anatibiwa, mwalimu anakupa report. Leo tumesema in the next few months tukirudi kwa serikali na Matiang'i na Kalonzo na Riggy G, tukiwa na timu hii, executive order number 1, hiyo SHA tunatoa, tunarudisha Linda Mama, tunarudisha Edu Afya, tunarudisha kazi mitaani kwa vijana wetu. Abagusii, nimeambiwa Kasongo amekuwa hapa juzi, eti amewaletea vijana wa Kisii na Nyamira kitu inaitwa Nyota. Sasa leo nataka niambie Kasongo na mumuonyeshe, sababu haka anatuona. Mumwambie Kasongo, wewe ni one. Hebu onyesheni TV Kasongo. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Hebu nimwambie apate message yangu vizuri. Wewe Kasongo, hata ulete nyota, hata ulete jua, hata ulete mwezi, wewe ni one. Wewe ni one. Hey, ni mbaya bana. Ni mbaya. Mwambie Kasongo ni mbaya. Mwambie Arati ni mbaya. Asante, Mungu awabariki.